Usije ukamwona mtu ukamchukulia poa. Usinichukulie poa. Dunia, hebu sema dunia ina mataifa 194. Mimi nimefika mataifa 153. Najua vitu. Ukiniona mimi nasema jambo, najua. Mungu amenibariki kiasi cha kuwa na uwezo wa kuruka kwenye helikopta ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo mimi sipambani nipate jambo, nilishapata. Ukiniona mimi niko kwenye jambo, nimeelekezwa na Mungu kulifanya na lazima lifanikiwe. Nimesema haya maneno hii ni kujenge kwamba nikimwona mtu tu hivi anazungumza, naweza kukwambia huyu atafika mbali. Nikimwona mtu anazungumza, nakwambia huyu hafiki mbali. Hata kama wewe unamuona ana dalili za kufika mbali, nakwambia huyu hafiki mbali. Nikimwona mtu anazungumza au anavyowatendea watu au anavyoongea, nitakwambia huyu atakwenda, baadaye atashuka. Mimi Mungu ameniita, nimeacha vingi sana nitembee kwenye wito nilionao. Wito wangu ni mgumu kwa wengine, mwepesi sana kwangu. Narudia tena, wito wangu ni mgumu sana kwa wengine, kwangu ni mwepesi sana. Kwangu ni mzigo ambao ni laini, ni mwepesi na nira yake ni laini sana. Sasa nataka niwaambie, binti yangu Asia amejaribu kugusia kitu ambacho nitakigusia sana kwenye maombi ya siku 7 yajayo. Maneno haya yaliyoandikwa kwamba wanaume changamkeni na mwamini Mungu kwamba itakuwa vile vile kama alivyoniambia. Hayo maneno sio Mungu anasema, ni Mtume Paulo anasema. Mtume Paulo alikuwa anasafiri na wenzake, wanatoka Yerusalemu kuelekea Italia, wana safari yao. Walipokuwa wanataka kupanda chombo, Mtume Paulo akawaonya, akawaambia, ndugu zangu, ninaona hatari mbele yetu. Ni afadhali sana tusing'oe nanga kutoka hapa, tubaki hapa hapa tulipo, kwa sababu mbele naona hatari. Akawaambia, wanataka kuanza safari, lakini Paulo ameona hatari mbele. Akawaambia tusing'oe nanga, tubaki hapa hapa. Biblia inasema kwa sababu ulikuwa ni wakati wa baridi na haikuwa inapendeza sana kukaa pale kwa sababu ya ubaridi, wakaamua waondoke kama desturi yao. Paulo akawaambia, ninaona hasara kubwa mbele kama mtang'oa nanga. Naona hasara kubwa mbele, ni afadhali msing'oe nanga, mbaki hapa mlipo. Anawaambia Paulo, anawaambia ni wenye dhambi. Yeye yuko kwenye meli anasafirishwa na wafungwa wengine na wasafiri wengine, lakini yeye yuko ndani ya chombo, anawaambia jamani, chombo hiki kising'oe nanga sasa hivi kwa sababu ninaona hatari mbele. Biblia inasema lakini nahodha akawasikiliza, hakumsikiliza Paulo, akawasikiliza wataalamu. Akakataa kumsikiliza mtu anayeona mbali aliye naye chomboni, akamdhalau, akasema huyu naye nini? Akawasikiliza wataalamu, wakang'oa nanga. Biblia inasema walipong'oa nanga wakakumbana na upepo wa aina yake na tufani inaitwa Eulakilo. Upepo ukaivunja vunja hiyo meli. Paulo anasema siku 16 mchana na usiku wako katikati ya kilindi cha bahari, mpaka hawali chakula, hawanywi. Ukafika wakati wakasema tutakufa, Tutupe shehena zetu baharini. Wakaamua kutupa shehena baharini, mizigo. Ikabaki hali ya kuokoa maisha yao, wakatupa mizigo. Rusha mizigo, rusha mizigo, rusha mizigo. Baadaye wakawaza, pamoja na kurusha mizigo hatutapona, lakini humu ndani ya meli kuna wafungwa. Meli itakapozama wafungwa hao wanaweza kuogelea wakimbie, tuwaue wafungwa. Kwa hiyo na Paulo anatakiwa auawe, aliyeiona kesho na yeye anatakiwa auawe sawa sawa na ambao hawajaiona kesho. Wakasema tuwaue wafungwa. Biblia inasema ndani ya hiyo meli, hicho chombo, kwenye kila chombo kuna watu wema pia. Ndani ya kile chombo walikuwepo hawajaokoka, lakini wanajua Paulo amebeba nini. Ndani ya chombo wapo ambao hawaneni, hawaombi, ni waganga, lakini wanajua Paulo amebeba nini. Walipoona hili wazo la kuwaua wafungwa, wakaona Paulo naye atakufa mle mle ndani. Wakasema Bwana, hili tuachane nalo. Kwa hiyo wazo la kuwaua wafungwa likaahirishwa. Wakawa kwenye tufani, kwenye tufani. Biblia inasema tukakata tamaa ya kuokolewa. Wakakata tamaa, wakajua tutakufa. Sasa katikati ya hayo wamemdharau Paulo. Biblia inasema usiku wa manane malaika wa Bwana akasimama mbele ya Paulo, akamwambia Paulo, nimekupa watu wote walio ndani ya chombo unaosafiri nao, na hakika yake mtakwenda mpaka usimame kwa Kaisari. Kumbuka anakwenda Urumi kwa Kaisari. Meli imeshavunjika vunjika, imeharibika, shehena imeshatupwa, wanasubiri kuzama. Siku 16 mchana usiku wako katikati ya maji, lakini Mungu anamwambia Paulo, lazima ufike kwa Kaisari, lazima uende kwa mfalme Kaisari, utafika unakokwenda. Na mimi nataka kukwambia, hata ukiona meli imevunjika vunjika, imekatika katika, siku 16 za giza mchana na usiku, Bwana anasema utafika kwa Kaisari kama ambavyo yeye amepanga. Paulo akaambiwa na yule malaika, hakuna mtu hata mmoja aliye kwenye meli hii ambaye unywele wake utapotea isipokuwa merikebu peke yake. Ndipo Paulo akaamka asubuhi, anawaelezea sasa, wanaume changamkeni. Unanielewa sasa? Wale ambao walimkatalia, walikataa alipowaonya tusianze safari, sasa wanasinzia sinzia kukata roho. Anawaambia wanaume changamkeni na muamini Mungu. Usiku aliongea na mimi kwamba chombo hiki kitakuwa salama, na muamini Mungu. Na mimi nataka kuambia watu wa Ufufuo na Uzima, changamkeni na muamini Mungu kwamba itakuwa vile vile kama alivyoniambia. Unanielewa eh? Unanielewa? Anawaambia changamkeni. Lakini kabla hajawaambia changamkeni, mistari ya juu pale akawaambia wanaume, iliwapasa kunisikiliza. Iliwapasa kunisikiliza nilipowaambia msing'oe nanga na kupata hasara kama hii. Anawaambia hivyo, nilipowaambia msing'oe nanga, mngenisikiliza msingepata hasara kama hii. Sikiliza nikwambie, Farao alikuwa na mashetani, ana majini, ana mapepo, na ndiyo maana shetani anafananishwa na Farao. Huwa tunasema ulimwengu wa dhambi ni ulimwengu wa Misri, lakini Farao alikuwa na macho ya kumtambua Yusufu pamoja na majini yake na pepo yake. Alipoona kijana mmoja akajua nimtumie huyu kijana kuivusha nchi yangu na mapepo yangu yale yale. Hatujaona mahali Farao aliokoka, lakini Farao alipewa moyo na Mungu wa kuona Mungu ameweka nini ndani ya mtu wa Mungu na akitumie kulivusha taifa. Na kwambia itakuwa vile vile kama Bwana alivyosema, Tanzania na watu wake itavuka. Pige Bwana makofi, haleluya. Tanzania itavuka. Narudia tena, Tanzania itafanya nini? Nisikilize, itafanya nini? Itafanya nini? Itavuka. Lia, luka, lala, changamka, piga kelele, Tanzania Imeandikiwa kuvuka na itavuka kwa kishindo kuliko unavyofikiria. Wanaume, changamkeni. Mimi namwamini Mungu. Usifikiri mimi nilianza kuongea ongea tu baada ya kula pizza. Usifikiri mimi nilianza kuongea ongea tu baada ya kuwa nimekula pilau. Niliongea kwa sababu nimesikia mahali, na nikawaongoza watu wangu kwenye kuomba siku 40, tukamwomba Bwana na Bwana akaifanya ndoto yetu kuwa clear. Na yeyote, naongea na mtu tena, unayeshindana na sisi utakatika kiuno. Unakumbuka siku nilivyowaambia, nilikuwa nawaambia rafiki zangu, GWAJIMA ni hazina yenu. Ninarudia tena, yule GWAJIMA ni hazina yenu. Itunzeni hiyo hazina, itawasaidia wakati wa dhiki. Lakini hazina ambayo hujaijua haiwezi kukusaidia. Ukiwa na mafunguo mengi na haujui ufunguo upi unafungua kufuli lipi, huna tofauti na asiyekuwa na funguo. Narudia tena, if you have bunch of keys, kama una mafunguo mengi lakini hujui ufunguo upi unafungua kufuli lipi, ukaanza kujaribishia, huna tofauti na asiyekuwa na kufuli. Mungu akupe macho ya kutambua ufunguo unafungua wapi ili uvuke kwa jina la Yesu. Mnanielewa ndugu zangu? GWAJIMA huyu anaipenda Tanzania, ni Mtanzania na ni mzalendo kweli kweli. Kwani mimi ningesumbuka kukemea utekaji wakati na nyumba na watoto na familia na kila kitu? Kwa nini nikemee utekaji niingie kwenye hatari? Kwa nini nilijisumbua? Nilijisumbua kwa sababu kuna moto wa haki unawaka ndani yangu, ambao moto huu ni wa kuisaidia Tanzania na watu wake. Napiga kelele na kusema tena, Tanzania mpya inakuja. Tanzania mpya inakuja. Tanzania mpya inakuja. Sasa mwambie mwenzako, hey, mwambie changamka, itakuwa vile vile kama baba alivyoambiwa na Bwana. Itakuwa vile vile, itakuwa vile vile kwenye ndoa, itakuwa vile vile kwenye kazi, itakuwa vile vile kwenye biashara, itakuwa vile vile kwenye uzao, itakuwa vile vile kwa mume unayemtafuta, itakuwa vile vile kwa watoto. Usiangalie nani anakuzingua, angalia mbele, itakuwa vile vile kama Bwana alivyosema. Tusimame sasa, kila mtu asimame mbele za Bwana. Nataka sasa nitamke baraka. Nataka nitamke baraka. Nataka nitamke baraka kwa kila mtu. Nilimwambia mtu mmoja, naelewa kwa nini Paulo alisema maneno haya. Akasema, vita nimevipiga, imani nimeulinda, mwendo nimeumaliza. Alisema hivyo Paulo, alisema hivyo. Vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Na mimi nasema vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo sijaumaliza. Mwendo sijaumaliza. Bado sana. Bado, bado. Biblia inasema atakapoinuliwa atamvuta Priska na Eliza na Jessica na Tabu na Happy na fulani na fulani waje kwake. Lazima Yesu ainuliwe ili atuvute sisi twende kwake. Shike mkono mwenzako, mwambie una baba salama kabisa. Mwambie una baba aliyeiona kesho. Unamwambie una baba salama kabisa. Mwambie jipe moyo mkuu, baba yako ni salama kabisa. Salama kabisa. Na itakuwa vile vile kama Bwana alivyosema. Tutaombea maaskofu wetu wawili, Askofu Max pamoja na Askofu Dickson, ambao wamekuwa ukimbizini kwa sababu ya shida hiyo. Tutaweka mikononi mwa Bwana. Ni wanangu wale.
Tutaombea na Mungu awafungulie milango tena na tena. Inua mikono juu tuombe kwa ajili yao. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namweka Dickson mwanangu katika mikono yako pamoja na Max katika mikono yako, maaskofu hawa. Mungu, naweka kwenye mikono yako mitakatifu, kule waliko uwalinde, kule waliko uwatunze, kule waliko uwaongoze. Ni kila mtu na wakati wake wa vita, na maisha ya mtu ni kama maisha ya mwajiriwa, wakati wa amani, wakati wa vita, wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa kukusanya mawe na wakati wa kutawanya mawe, wakati wa amani na wakati wa vita. Tunaombea na familia zao na watoto wao na huduma zao, walinde kule waliko, waongoze kule waliko. Na kushukuru Mungu kwa sababu umenipa wana wa baba yao ambao wanapigana vita na baba yao. Sante Mungu kwa ajili ya maelfu haya ambao wameinua mikono leo kwenye hii kanisa ya Ufufuo na Uzima. Ninaomba inua mkono wako juu. Nataka kuomba hasa neema ya Mungu ipitayo fahamu zote ikae juu yako. Inua mikono yako juu. Baba Mungu, waone hao ulionipa katika nchi. Wengine wako mikoani, wengine wilayani, wengine kata, wengine tarafa, wengine kila mahali. Ninawaombea hawa na familia zao na watoto wao na maisha yao. Wabariki e Bwana, wape nguvu e Bwana, wazaliwe watoto kwenye viuno vyao wenye imani kama yao, kama Bwana ulivyomwambia Timotheo, ukasema Timotheo, na ikumbuka imani iliyokuwa ndani ya mama yako Loisi na bibi yako Eunike, nami naamini kwamba na wewe unayo. Ninaamuru Bwana, watoto hawa walioinua mikono wazaliwe watoto wa kimwili wenye imani, wenye nguvu. Watoto wako utakaowazaa na waliozaliwa tayari wamiliki milango ya adui zao. Watoto wako wawe na nguvu kama za nyati kuvunja vipande vipande. Watoto wako Bwana, watu wa Bwana wainuke katika nchi na kufanya maajabu na kutengeneza uwe mkuki uliochemshwa ndani ya moto, na kutengeneza uwe mshale uliosukuliwa sana, na kutengeneza uwe makomeo ya kufunga na hakuna mwenye uwezo wa kufungua, na kutengeneza uinuke, upande, upande, kila mwaka upande. Na iona ngazi unapanda, 2026 unapanda, na 27 utapanda, na 28 utapanda, 29 unapanda, 30 unapanda, 31 unapanda, 32 unapanda, 33 unapanda, na 4 unapanda. Wewe ni kupanda tu, hakuna kushuka. Wewe ni kupanda tu. Naondoa ngazi ya kushuka nyuma yako. Wewe mwanangu ni kupanda tu. Panda mwanangu, panda kifedha, panda kimapato, panda kwa jina la Yesu. Ninaagiza kila atakapotokea adui, ardhi ifungue kinywa na kummeza. Adui atakapoachia maji kama mto, ardhi ikusaidie iyameze hayo maji. Ninaamuru kuanzia leo, wadudu, wanyama, ndege asimame kukusaidia wewe katika vita vyako. Usaidiwe na usiowajua. Ninaiagiza hali ya hewa iwe msaada maadui wakiinuka juu yako. Ninaiagiza mvua iwe msaada 2026. Na uagiza moto uwe msaada, nguo, mavazi, hewa, wadudu, wanyama, ndege, vitambaacho, hali ya hewa, na iagiza iwe msaada wakati wa vita vyako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kati ya waliosimama hapa hakuna atakayekufa kifo cha namna yote mpaka tutaonana tena 2026 Disemba, tukiwa tunauaga mwaka huu, ukiwa umeshiba, ukiwa umenenepa, ukiwa umejaa, ukiwa umewanda. Pigie Bwana makofi, sema haleluya. Punga mikono hewani, sema haleluya. Naomba kila mtu asimame sasa. Nataka kufanya neno la kinabii kwa ajili ya kila mtu. Kila mtu simama sasa, changamka. Changamka. Na muamini Bwana, changamka. Kila mtu changamka sasa. Inua mikono yako miwili mbele za Bwana. Punga mikono hewani, sema, Baba wa mbinguni, najiungamanisha na nguvu hii na moto huu kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026, mimi ninajiungamanisha na moto Na Mungu wa madhabahu hii, sitashindwa, sitateleza. Ninaamuru baraka zinifuate kwa jina la Yesu. Baraka zako zinifuate. Punga mikono hewani, ziamuru baraka. Baba, naziamuru baraka kwa wingi, kama mikono inavyotikisika angani, ndivyo baraka imfate mtumishi wako. Na iamuru baraka ikufate, baraka ya mali, baraka ya watoto, baraka ya uzazi, baraka ya kazi ikufate kuanzia leo. Punga mikono hewani, sema haleluya. Punga mikono hewani, Ufufuo na Uzima, sema haleluya. Punga mikono hewani, tarehe 1 26, sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Amen. Fumba macho sasa na kuweka wakfu mwanangu. Ninakuweka wakfu kuanzia leo, na kuweka wakfu moyo wa vita kama simba, moyo wa kuona kama tai, moyo wa kurukia kama chui, moyo wa kunyemelea kama nyoka, moyo wa upole kama hua, viwe ndani yako mwanangu. Mwanangu umestawi sana, mwanangu umenawiri sana, mwanangu ubarikiwe na Mungu, ustawi sana katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Uwe imara, tembee kifua mbele, usiogope. Umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa mwanangu. Tufani imekoma katika nchi, sasa ni majira mapya. Pigie Bwana makofi makubwa kabisa. Pigie Bwana makofi makubwa kabisa. Ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, ninaiweka imani yangu kwako Baba. Mungu uliye mwaminifu siku zote, ninaiweka imani yangu kwako Baba. Mwanangu nikuage, kesha wetu sasa umefikia hapo. Nilipenda tuwe pamoja, tuanze kwa pamoja. Sante sana kwa kuwa ndani ya nyumba ya Bwana. Waliosema hey, baba amekuja leo atapotea tena, sipotei, nipo. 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 Biblia inasema mtoto akakua, akakaa majangwani mpaka siku ilipofika ya kutokea katika Israeli. Nimekuwa majangwani, siku imefika, nipo. Nilikwenda nimejaa Roho Mtakatifu, nimerudi nikiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Amen, amen. Tuimbe wimbo wa taifa kwa pamoja sasa. Hicho ndicho nitaka tumalize nacho, kuimba wimbo wa taifa letu. Si tunaolipenda taifa, tusimame kwa pamoja. Platform kwaya nawakaribisha sasa, tutaimba wimbo wa taifa kwa pamoja. Wimbo wa taifa unaimbwa na Muislamu, unaimbwa na mpagani, unaimbwa na mtu yoyote. Sisi tunapenda kuimba wimbo wa taifa unaotuleta pamoja kama Watanzania. Tutauimba kwa uzuri sana, na baada ya wimbo wa taifa ule taruhusu kila mtu sasa aende mahala pake kwa amani na kwa furaha. Tutamwimbia Bwana. Sikiza nikwambie jambo. Taifa ni la muhimu sana, maana Mungu amekuweka ndani ya taifa hilo kwa kusudi. Baraka za taifa huwa zinahamia kwako. Uchumi wa taifa mzuri, uchumi wako unakuwa mzuri. Kwa hiyo kuombea taifa ni muhimu sana, na kuombea viongozi wa taifa, viongozi wakuu na wote kwenye taifa kuwaombea. Taimba wimbo wa taifa kwa pamoja, na baadaye nitaomba neema ya Mungu iwe juu ya kila mtu, ili sasa platform kwaya wahini haraka haraka, changamkeni. Platform kwaya wote changamkeni, tuimbe wimbo wa taifa letu. Naomba kila mtu asimame kuheshimu taifa letu, mheshimu Mungu. Sisi Ufufuo na Uzima tunaipenda Tanzania, ni kanisa wanalopenda nchi yao. Karibu.
Ee Baba Mungu, Mungu wa roho zetu, mzazi wetu uliyetuzaa ukatuweka katika taifa hili la Tanzania lenye wanaokucha wewe na kukufuata wewe. Tunawaombea Watanzania wote, tunawaweka katika mikono yako mitakatifu, Waislamu kwa Wakristo, wenye dini kwa wasio na dini, wenye elimu kwa wasio na elimu, uliowaweka katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Tunaomba Mungu usimamia taifa letu, simamia wanao. Tunaomba rehema zako na neema yako iwe juu ya taifa letu. Umbariki kila mtu, umwinue kila mtu na umuimarishe kila mtu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote sasa na hata milele. Amen.
Tulikuwa dhaifu, tusiweza kuongea, tusiweza kuhubiri, pengine tulikuwa wagonjwa, lakini kwa maneno yako ya thamani Baba umetutengeneza, na tukaona kwamba ni vyema, kwa sababu tulikumisi sana kwa muda mrefu, tukaona basi tukaona kwa mara ya kwanza angalau ule mawindo yetu, roho yako tayari imeshatubariki. Kwa hiyo Baba, tuna zawadi kidogo hapa, tutamkabidhi askofu wa jimbo kuu, angalau ule mawindo yetu, roho yako ifurahi. Makofi ya shangwe. Ni bahasha nzito, ni mawindo mazito hayo. Baba, asante sana, tunakupenda, tunakuthamini. Mungu wako ni Mungu wetu. Kifo tu, kifo tu, nasema kifo tu kitenge na wewe, na kule ambako umetumwa tumetumwa. Mungu wako ni Mungu wetu, maono yako ni maono yetu, watu wako ni watu wetu, na hakuna cha kutenda na wewe.
Kifo tu kitenge. Kwa Baba tunakupenda, asante sana Baba kwa malezi yako, asante sana.
Ninashukuru, msiondoke, nashukuru sana. Hii ni dalili kwamba watoto wamekuwa, wanakuwa wanajua. Ningependa sana niweke mkono juu ya kila mtu, lakini nitawaombea maaskofu ili na wao wataleta baraka kwako. Pige magoti niwaombee. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, huwa unawapa watu neema mbalimbali. Ninaipanda neema hii ulionipa iwe juu ya maaskofu hawa, ili na hii neema na wao waiweke kwa makundi yao iliyozidi sana. Ninaagiza neema iliyozidi iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na neema iliyozidi ya kushinda iwe juu ya kila mtu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sote tuseme amen. Amen. Basi tumpigie makofi. Nawapenda sana. Nimeona sura nyingi ambazo sijaziona muda mrefu. Sante sana, tuendelee mbele. Na yule uliyelalalala kidogo, tuendelee mbele. Bwana Yesu akubariki.